Katika ishara inayoonekana kama kina mama wameamua kujiajiri hapa mjini Kibaha, kumeanzishwa miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na kuendeshwa na kina mama, ikiwa pamoja na utengenezaji wa keki.
Chukua kwenye simu yako, umeona nilipokuwa hapa? Bosi. Presentation
Zaidi msikilize Christina Buoma akiongea.
Naitwa Christina Buoma, jina la biashara naitwa Tina Keki, najulikana kama Tina Keki. Najihusisha na biashara ya kupika keki. Biashara hii nimeanza kwa sasa na miaka 5 toka nimeanza biashara hii. Mbona mnauliza swali?
Na miaka 3 kwa umeanza biashara hiyo.
Mbona mnaniuliza maswali?
Wale no.
Kumba kwanza ni malighafi. Malighafi kwa sasa zimepanda bei, sio kama zamani. Vitu vimepanda bei, hiyo ni changamoto kubwa. Alafu changamoto nyingine kwa sisi wapika keki wa Kibaha kama mimi, watu wengi wamezoea kwenda Dar es Salaam mjini, wakijua huku Kibaha hakuna bakers wengi. Kwa mfano kama leo kuna mtu amekuja amehangaika sana kutafuta bakery, ndio akaja hapa akajua Kibaha hakuna bakers, yeye anajua ni mjini peke yake. Hiyo ni changamoto kwa sababu Kibaha hakijajulikana bado.
Sasa
Sasa solution ni nini?
Solution ambayo inatakiwa ifanyike kwa wakazi wa Kibaha, kama sisi bakers tuna umoja ambao kwa halmashauri tunajulikana, kwa hiyo halmashauri nayo tusaidie vile vile kututangaza kama wajasiriamali wengine kwamba kuna watu wa keki.
Umoja wenu unajulikanaje?
Mimi najulikana kama Tina Keki,
Na umoja wenu
Bajeti Kibaha Best Bakers. Bajeti Kibaha
labda kuna mafanikio yote ambayo mshayapata katika shughuli yako.
kwa mimi au kwa Kibaha Bakers.
Wewe kama wewe,
Wewe kama
Kwa mimi kama mafanikio nimeyapata ni mengi sana. Kwanza naweza nikaendesha maisha yangu kwa kutumia biashara hii hapa, naweza nikasaidia na vijana wengine nao wakaja hapa wakajifunza, wakaweza kujikwamua na wenyewe. Nimekuwa na wanafunzi wengi ambao nimewafundisha na wenyewe wameweza kujitegemea na wanaendelea na biashara nzuri kama hii.
una wito gani kwa wao wengine ambao hawajajiunga katika upande wako?
Ambao wajiunga na wito kwamba hii ni biashara nzuri kama biashara nyingine, wasiogope, ina faida na haichukui muda mwingi sana, haihitaji yani malighafi nyingi sana. Ni wewe mwenyewe kijamii na kuanza biashara na kujitangaza katika jamii, watapata wateja, maisha yataenda.
Kwa upande wa mtaji vipi?
Kwa upande wangu mimi nilianza tu kidogo kidogo nikiwa niko nyumbani, nilijitangaza toka niko nyumbani. Kwa hiyo nilifanya biashara nikiwa nyumbani, nilipopata pesa nikaweza kuja kuchukua hii frame na kuendelea na hii biashara.
Kapinga.
Neli,
Naitwa Mary Alfred Kapinga.
tuambie mama.
Navutiwa na biashara ya Dada Tina Keki kwa sababu ni mmoja kati ya mjasiriamali mzuri na kazi zake sisi kama wateja wake tunavutiwa nazo. Nikiwa kama mimi navutiwa sana na utengenezaji wake kwa sababu anakubali kushindana na soko la ajira.